Tangu juzi jana, pengine mpaka na leo asubuhi, napitia maandiko mengi, nimesikiliza vipindi vingi. Mimi nimeona tu ni watu yani mnavyokuwa ni watu, sijui niseme nitumie lugha gani, yani hata tatatibu mzizi, alafu tatizo linajulikana, sema watu wanalikwepa mno mno, yani watu wanalikwepa, labda ni kwa sababu ya utamaduni wetu wa nchi inavyoendeshwa, pengine ni hivyo, lakini tumekuwa na utaratibu wazungu wanasema normalize the abnormal, yani vile vitu ambavyo sio sawa si tumeshavifanya viwe sawa. Yani afu imekuwa kawaida, yani ni kawaida kabisa, vitu ambavyo havipaswi kuwa kawaida. Unajua tu kwa hali ya kawaida tu mchezo kutochezwa yani sio, haipaswi kuwa jambo la kawaida, lakini reaction jinsi ilivyo hata kwenye nchi sasa hivi yani imekuwa ni kama leo ni Jumanne ipe mpaka Ijumaa, yani afu itakuwa kama kawaida tu, yani fresh, yani tunaendelea fresh tu, hakuna uwajibishwaji, hakuna yani fresh kabisa. Zitatafutwa tu maneno fulani ya kulainisha, alafu na guarantee tena inawezekana baada ya msimu mmoja na mwingine tena litatokea jambo tena lingine kama hili, alafu pia tutafanya hivyo hivyo tena, yani itakuwa normal tu, yani huu utaratibu yani imekuwa hivyo na utaendelea, ni kwa sababu huwa hakuna adhabu ambazo kali zinatoka, afu kila mtu anakuwa anashtuka. Adhabu kali kwenye mpira wetu huwa zinatoka kwa mtu binafsi binafsi, ndio wakuta mtu kafungiwa maisha, mtu kafungiwa mtu mmoja mmoja. Lakini taasisi kama taasisi huwa tu tunapita, tunatokea huku tunarudi huku tunaenda huku, alafu baada ya mwezi miezi miwili tumesahau, maisha yanaendelea kama kawaida. Ikija baada ya msimu mmoja wa pili wa tatu litatokea jambo tena kama lile lile kubwa, alafu tutaendelea tena tena hivyo hivyo. Na kwa bahati mbaya sana watu wote wanaofanya Maulidi, we mzoefu kwa muda mrefu sana, unajua watu wenye nguvu katika hivi vilabu hawatokei ndani ya vilabu.
Eh?
Watu wenye nguvu katika hivi vilabu hawatoki ndani ya vilabu, yaani kwamba eti rais wa klabu, mwenyekiti wa klabu, CEO wa klabu, sijui, hawatoki ndani ya klabu. Wenye nguvu katika hivi vilabu wanatoka nje ya vilabu. Kwa lugha nyepesi, ya vilabu.
Wanatoka nje ya vilabu. Ni kina nani hao?
Maulidi, come on, easy.
Eh?
Sinajulikana ni asilimia kubwa ni wanasiasa strong, wanasiasa powerful, wanasiasa.
Sasa kwa maana hiyo ni kwamba wanauharibu mpira George AMBANGILE.
Sasa ndio maana nimekuambia tumenormalize abnormal, yaani vitu ambavyo sio normal si tumeshavifanya kuwa normal, na tayari ndio imekuwa kama kansa. Na kama kansa ikishazidi kabisa, sijui kwa madaktari ambao wanaweza wakatumia message, ikizidi sana kuna sehemu naambiwa unakatwa kitu fulani. Kwa hiyo imefika stage maana yake huwezi kupona huo mkono mpaka tuukate, huwezi kupona breast yako mpaka tuikate.
Na swali linakuja ni kwamba hii sasa inakuwa ni kama double standard kwamba kuna baadhi ya vilabu fulani vikifanya inaonekana ni kawaida, lakini vilabu vingine vikifanya labda vya madaraja ya kati inakuwa ni ishu nyingine, maamuzi yanatolewa tena kwa haraka sana.
Ndio maana nimekuambia katika hivyo vilabu unaona vya kawaida hakuna watu ambao wenye nguvu wanavisapoti kutokea nje. Kwa watu ambao wanaenda kuwaadhibu kwa kupitia katika hivyo vilabu vya kawaida, kanuni inafanya kazi. Katika vilabu ambavyo hivi vikubwa ambavyo wenye nguvu hawapo ndani, hivi vilabu unavyoviona hivi vikubwa hivi, kusingekuwa na nguvu kutoka nje, hawa hawa tu ndani eti wanao wenye mabavu ni hawa hawa tu, rais wa klabu, mwenyekiti, sijui nini, vingekuwa vinaadhibiwa. Yani ingekuwa ni rahisi sana kudili nao, lakini wanaotaka kutoa maamuzi wanajua kabisa ninapodili na hivi vilabu sidili na mwenyekiti wa Simba, mwenyekiti wa Yanga, rais wa Yanga, rais wa Simba, sidili na hao, nadili na watu ambao wako nje ya hapo. Na mtu anakuwa anaogopa kufanya maamuzi kwa sababu anamwangalia yule mtu ambaye kati ya powerful watu katika hii nchi anaogopa kufanya maamuzi kwa sababu anajua tu sio kwamba career yake inakuwa matatani, yani tu hata lifestyle yake yote kiujumla inakuwa matatani, na anajua kabisa mimi hapa siwezi kuwa katika hiki kiti ambacho naongozea mpira. Watu wanawanyoshea vidole sasa hivi bodi ya ligi ama sijui shirikisho. Mchukue mtu mwingine yeyote akakae katika kiti kile cha CEO ama mwenyekiti wa bodi ya ligi na rais afu mwambie afanye maamuzi dhidi ya hivyo vilabu. Hawezi, kwa sababu anajua tu yani kwamba kuna watu ambao the most powerful Watauliza maswali magumu, maswali ambayo tena kikanuni anajibika, lakini kiutawala ndo anashindwa kujibu, kwa nguvu anashindwa kujibu. Kwa kama nchi tumesha normalize, yani hivyo vitu vimekuwa kawaida mno, kwamba yani mpira wetu unaamuliwa most na watu ambao ni powerful wenye interest zao, na ndio maana yani watu
Yaani tumeuchukua mpira wetu tumeuingizia siasa, tumeuchukua mpira wetu tumeuingizia mambo ambayo haya.
na vinafanyika yani
Ngoja nikueleze Ambangile, ukiangalia vurugu zote hizi, kwa nini watu wao walisema bwana, tunataka tunawazuia wasiingie humu ulozi, wanataka kuja kufanya mambo ya ulozi.
Yeah. Yeah.
Tumeuchukua mpira wetu tumeupeleka kwenye ulozi, tumeuchukua mpira wetu, yani tunafanya mambo ambayo dunia nadhani inatushangaa kabisa.
Kabisa.
ni vitu vingi sana ambavyo yani ndio maana mimi nakwambia
Maana mimi ningekuwa mimi na kuja na mbuzi hao, waambie walete na ng'ombe kabisa, tuwelekee na majani humo ndani.
Kabisa.
Alafu kesho yake, siku ya pili yake, una timu yako iko sawa sawa, unamtandika mtu.
kwa yani katika media stream zote hapa nchini taongea we, maandiko mimi nimeyasoma mengi we mitandaoni, lakini I guarantee you ndani ya miaka miwili tutarudi tena hapa hapa square one, tutazungumza tena hivi hivi, tutanyoshana tena vidole. Baada ya miaka mitatu tutarudi tena hapa, matukio haya yatatokea na tutarudi hapa hapa tena. And then kuna mtu atasema bodi ya ligi haifanye kazi, sijui shirikisho haifanye kazi, tuwatoe hao waweke wengine pale, unless watakaokaa pale ndio wao powerful people. Sasa waamue wenyewe wakae pale, ambao yani watakuwa hawaendi kujibu kwa mtu mwingine yoyote. Otherwise hivi ndivyo ilivyo. Kwa mtamtafuta mchawi, mtamtanyoshana vidole. Baada ya mwezi mmoja, I guarantee you, tutakuja hapa studio, tutakuwa tunaongea vitu vya kawaida, business as usual, maisha yanaendelea. Alafu hakuna accountability yoyote itakuwa imetokea. Kwa watu watakuwa wanaona huu ni utaratibu wa kawaida, lakini to be honest, hii sio normal. Yani haipaswi kuwa normal katika standard yoyote ile ya mpira wa miguu duniani kiujumla, lakini sisi tayari tumeshaifanya imekuwa normal, na tutakuwa na hata ukiangalia mazungumzo yetu, maandiko yetu ni maandiko ambayo yanaonekana ni kwamba kila mtu anavuta, yani hatutaki kuuokoa mpira, bali tunataka kukomoa taasisi ama kukomoa individuals.
Na haya mambo Bado tunaendelea kutamba. Tuna ligi namba ngapi tena? Bado namba 4 kwa mauzauza haya ambayo tuko nayo.
Namba 4. Ya, tunaweza tukaendelea kutamba. Ya, kwa sababu kuna kazi kubwa imefanyika na bodi ya ligi. Ya, sema ndo kama George alichokizungumza. Hata mimi jana wakati niko nyumbani najaribu kufikiria hili sakata na nafasi ya CEO Almas Jumapili Kasongo, kuna muda nikabaki namuonea huruma kutokana na mashinikizo ambayo yanapelekea wakati mwingine anashindwa kufanya maamuzi thabiti, kwa sababu yeye kama CEO kwanza ana uzoefu mkubwa wa soka la Tanzania, yani soka lile la vurugu na mkanganyiko wa utawala na kila kitu anajua. Sasa wakati mwingine labda anashindwa.
Nimemwona Ismail Aden Rage yuko hewani hivi sasa. Ismail Aden Rage, habari za asubuhi.
Mwanangu.
Salama salama, Ismail Aden Rage. Tuko bado katika mjadala huu wa kile ambacho kimesababisha mechi kuota mbawa Jumamosi. Lawama hizi tunazipeleka wapi, Ismail Aden Rage?
Ndio.
Zigo la lawama hii.
Sasa siwezi kusema kutoa lawama sasa hivi
Ndio
kwa sababu ni mapema. Nadhani barua ya TFF inajieleza vizuri sana, bado wanaendelea.
barua ya bodi ya ligi, maana TFF wamekuwa kimya.
Sorry, no, bodi ya ligi inajieleza vizuri sana kwamba bado wanaendelea na uchunguzi wao.
Ndio.
Tungoje tuone taarifa yao itakayotoka, alafu tunaweza tukahoji. Lakini sasa hivi tutakuwa hatutendi haki. Ni vizuri tukasikiliza na kufuata maamuzi waliokwisha fanya ya awali ya kuahirisha mchezo kama walivyofanya kuahirisha mechi ile ya Dodoma kwa Simba, na kulikuwa hakuna kelele yoyote. Kwa nini mechi hii iwe na kelele?
Lakini Ismail Aden Rage, ile ilikuwa ni ajali, hii sio ajali Ismail, na maandalizi yote hii yalishafanyika mpaka Unawafikiria na wale ambao wameingia hasara, wale wadhamini wa ligi, waonyeshaji wa ligi, matangazo walioingia, eh?
Ile si ilikuwa ajali.
Okay.
Naam, Ile ilikuwa ni ajali, ndio.
Halo, nasema ndiyo,
Sasa hii sio
nachojaribu kusema hapa sasa hivi ni nini? Kuna watu wengi bado wako confused, wanachanganya mambo mawili. Moja, kwamba Simba imegomea mchezo. Mimi nataka nipate ushahidi wa mahala popote kwamba mechi hiyo ilikuwa imepangwa ichezwe na Simba hawakwenda uwanjani, kwa maana alikuweko kamishna, alikuweko referee, alikuweko security officer. Nikipata huo uthibitisho, then nitaweza kukusaidieni vizuri sana kuchambua sheria, lakini ushahidi ambao nao mbele yangu hapa, nasoma barua ya bodi ya ligi. Aliyeahirisha mechi ile ni bodi ya ligi, sio Simba. Simba alikuwa bado yuko tayari kwenda kucheza, lakini sasa baada ya kupata ile barua, wewe utapelekaje?